Ya WBO Africa.
Bwana Hassan Mwakinyo Champezi akiwa na mkanda wake ndo anawasili akiwa na Amoma.
Commission ya WBO iko kwenye stage, mpinzani yuko kwenye stage, mamlaka ya boxing ya soka amebariki. Hassan Mwakinyo anakuja akiwa na mkanda huu ili kumface opponent wake.
Huyo ndo Hassan Mwakinyo taratibu akiwa anapanda stejini hapo, na huu ndo mkanda
Anapanda kwenye stage, naomba kuwe na limited number ya watu wanaopanda. Mwakinyo na mtu mmoja au wawili.
ambao anasalimiana na Oscar Richard au anasalimiana na Cosmas Cheka na anakwenda
Asante wana na kuona na coach basi. Naomba kiwango kizuie mtu mwingine asipande hapo sasa.
kuchu.
Alright. Mwakinyo ameingia. Very good, safi safi. Coaches.
Shughuli ni kama imekamilika kwa asilimia takribani 80 mpaka sasa kuelekea kesho katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam.
Haya sasa.
Hassan Mwakinyo ndo huyo.
Alright. Basi Baba tuendelee. We're ready to weigh in.
Hassan Mwakinyo ndo huyo, unaweza ukamwona
Sikia iko chini. Alright.
kwa uzuri kabisa akiwa na mkanda, lakini pia wawakilishi wa mkanda wamefika hapa.
Challenger, please remove, champion, remove your clothes. The moment we've all been waiting for. Wakati ambao Tanzania imekuwa ikisubiri wapima uzito, pambano kesho tulishuhudie.
Tunakwenda kuangalia tukio la kupima uzito Hassan Mwakinyo dhidi ya Daniel Lartey kutoka nchini Ghana, ambako mpinzani wake amepigana mapambano 28, 18 akiwa ameshinda, lakini kwenye hayo 18, 16 ameshinda kwa KO, lakini amepoteza mapambano 8 na mapambano hayo matano Lartey amepoteza kwa KO, lakini pia ametoka sana mapambano mawili.
Yote yanaanza hapa. Kabla ya kesho, mambo yanaanza kwenye weigh-in. Daniel Lartey ni mpiganaji hatari sana kutoka Ghana, mwenye nguvu, lakini anapambana na Africa's number one boxer Hassan Mwakinyo, pound for pound number one boxer, na ndio tulichoweza hapa leo kushuhudia na kuona haya yaliyo. Mike, you can come closer.
Unaweza kumuona pia mpinzani wake akiwa huyu hapo, akiwa ndani ya mavazi rasmi kwa ajili ya kwenda kupima uzito.
Lartey, opponent first.
Tazama kinachoendelea hapa, ni historia nyingine Hassan Mwakinyo anaiweka hapa hapa. Ikumbukwe kwamba pambano la mwisho alipigana hapa hapa tena ikiwa kauka nikuvae, baada ya siku ya kwanza kutokea sintofahamu na Mbungi Kalala.
You can step on that.
Kesho yake Mwakinyo akapigana na akashinda kwa KO dhidi ya bondia mwingine kutoka nchini Ghana, na leo tena anapima uzito na bondia kutoka nchini Ghana.
There we go.
Lakini mara ya mwisho, pambano la pili la mwisho alipigana Zanzibar pia na bondia kutoka nchini Ghana.
Daniel Lartey weighs in.
Huyo ndio Daniel Lartey kutoka nchini Ghana.
Beautiful professional. 70 kilogram.
Wanaosema ni kiazi waone sasa namna ambavyo mwamba tayari akiwa yuko hapa akiwa na nywele za kusokota ama watoto wa mjini wanasema rasta.
0.9. Yes, 70.9. That's 71. Excellent. So he has made weight. He has made weight. Excellent. And sasa champion wetu
Sasa ni muda wa Hassan Mwakinyo Champezi, Mogadishu Family ndo huyo hapo sasa.
Hassan Mwakinyo.
Tazama kinachoendelea mtazamaji, kama uliamini haitakuwa ndo hiyo inaonekana kuelekea kuwa.
You can stand up.
Hassan Mwakinyo akiwa na kilemba maalum kichwani, naye kuficha nywele zake alizozisokota nywele ambazo umeona Hassan Mwakinyo huyo hapo, kilo 72, 72 kilo.
72. 72 kilo.
Fight ipo ama ipo ni swala la kusubiri na kuona, lakini sio hivyo.
Going again.
Anarudia Hassan Mwakinyo tena kupima, maana kana nguo aliongeza uzito kidogo. Je, kilo zimefika ama nini kinaendelea hapa? Tunaona mzani ukiendelea kuwekwa sawa ili kupata kilicho bora. Ni kuibia tu siri, tarehe 16 ni tarehe ya Hassan Mwakinyo ambako atakuwa uwanja wa ukumbi wa Warehouse Masaki, lakini pia atasindikizwa na Haidari Mchanjo, atasindikizwa na Tony Rashidi. Takriban bout ama fight zitakuwepo takriban 7.
Nani sicheke, hebu toka nguo nisikie.
Na shughuli hiyo itakwenda kuanza mapema kwa mujibu wa mazungumzo ya promota, lakini itakwenda kutamatika majira ya saa 6 kamili. Unaweza kushuhudia namna ambavyo uzito huu unasimamiwa kimataifa. Wanaokagua hapo sio tu kina mzee Mlundwa pekee, lakini unaona pia wawakilishi wanaokuja na mkanda wao international kabisa, wanajaribu kuweka vitu vikae sawa. Lakini kizuri ni kwamba uhakika ni kwamba kesho utakuwa na tukio kubwa hapa hapa Warehouse Masaki. Ni Hassan Mwakinyo Mogadishu Family dhidi ya Daniel Lartey kutoka nchini Ghana. Fight ambayo itakuwa ni kudefense mkanda wake alioshinda hapa hapa Warehouse dhidi ya bondia mwingine kutoka nchini Ghana. Na kizuri ni kwamba tayari shughuli ipo pahala pake, lakini unaweza kuona wa viongozi wa shirikisho ama commission ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC wa mpito hapo hapa. Namuona pia sehemu ya viongozi wa mabondia Cosmas Cheka pia yuko hapa.
Okay.
Nini ambacho tunasubiri kusikia kwa sasa ni taarifa ya pambano lipo ama lipo.
All right. Mr. Captain, everything's good? Are we happy? We're happy?
Sasa ni muda wa mkanda.
Daniel, we good?
No.
Haya jamani, kesho ndio kesho.
Haya jamani, kesho ndo kesho.
Kesho ndio kesho. The fight is on tomorrow night, 16th of November, the night of the title defense, Hassan Mwakinyo versus Daniel Lartey.
Fight. Oh yeah.
Can we have a face-off, please?
Bwana, sasa ni muda face off baada ya kwamba rasmi pambano lipo.
A face-off. There we go.
Na Mwakinyo ndo huyo akiwa na Lartey.
Ready to go.
Ana shughuli ndo hiyo, na Mwakinyo alisema jana atampiga mtu ngumi, nako zinaingia nchi mbili, na nataka kujua nani ambaye amenyonya kwa mama yake.
Now let's face the audience. Promoter, naomba uinue mikono. Amoma, katikati, inua mikono, yes.
Hassan Mwakinyo amekuwa akificha mikono hiyo namna hiyo, naona naye Daniel Lartey ametembea na upepo, hataki kutoka kwenye njia.
Hands right. There we go. Just a good iconic picture.
Haya sasa, promoter pambano wa Moma ndo huyo, mikono juu ikionyesha taarifa rasmi ni kwamba tukio tunalo kesho.
Picha kumbukumbu hiyo. There we go. Haya. We just want to hear from you before you go quickly.
Haya, wanataka kuongea nini? Tusikie kidogo akitupa maneno mawili matatu kutoka kwa mabondia wetu.
Ah, yes, the president.
Rais pia yupo hapo.
President na wapiganaji hapo. Very good.
Shughuli ndo hii hapo, unaweza kushuhudia mkanda ndo huo ambao kesho unakwenda kuaniwa na miamba hii miwili, mmoja kutoka Afrika Magharibi lakini mwingine kutoka Afrika ya Mashariki, nikimaanisha Hassan Mwakinyo.
We have the president and the promoter. Tuko hapa kesho ni
Lakini pia kesho kutakuwa na mapambano nimekutajia kadha wa kadha, Haidari Mchanjo kompyuta, lakini pia Tony Rashidi mtu mbaya.
usiku mzuri wa boxing ya kimataifa. Promoter is behind you, sir. Yes. The promoter of the fighters, Mwakinyo usiondoke. Oh, najua jua la moto hili.
Mkanda ndo huo hapo, mtazamaji unaweza kuwa unauona hapo. Hassan Mwakinyo ndo huyo hapo pia. Shughuli
Alex Kalinoma, naona usika hapo kwenye picha baba.
unaona maneno hayo,
Hold on kidogo.
na yeye anahusika kwenye ngumi, kiongozi wa TPBRC wa mpito, baada ya kina Chaurembo Palasa kuondolewa, ndo hao naye anabidi awepo hapo ili lakini pia namuona pale kiongozi wa mkanda kutoka nao nje ya nchi akiwa yuko hapo, lakini pia unaweza kuona namna
Ngoja vibe All right, Alex na wewe karibu ukiwa na fighters. Hassan, viatu. Please, just wait. Yeah, just waiting for the fighters. Just wait.
ambavyo shughuli inakwenda uzuri kabisa. Ni tarehe 16 ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Daniel Lartey,
Usiku wa night of title defense.
usiku wa kutetea mkanda wa kimataifa.
Akivaa kofia yake.
Nafikiria hapa mpaka sasa tukio litakuwa limetamatika. Namuona Daniel Lartey, namuona Hassan Mwakinyo, hawana matashtiti sana, hujawa na fujo zile tulizozoea, lakini inaonekana ni fight ambayo itakwenda kuwa bora sana.
All right. Yani interview. Haya, photos. All right, let's start with that.